Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamul mursalin Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi wasallam. Na kukaribisheni tena baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu ambacho tumekuwa tukiendeleza toka tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo kama ambavyo tumekuwa tukizungumza vipindi tofauti tofauti, tunaangalia ni namna gani ambavyo somo ilivyokuja kuja kujenga afya zetu na haikuja kuja kubomoa afya zetu. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji ambao unakutufuatilia, ninaamini utakuwa umejifunza mengi sana toka tumeanza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kipindi chetu hiki. Leo naomba nimzungumzie mama ambaye anayenyonyesha. Huyu ni mtu ambaye ameruhusiwa kisheria kutokufunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini sio lazima, haikuja kama lazima asifunge. Imekuja kama ruksa. Kama ni ruksa, maanake unaweza ukaitumia vizuri ruksa yako. Wapo kina mama ambao bado wananyonyesha na wanaweza kuendelea kufunga kama kawaida na hakuna madhara, hakuna shida yote ile. Lakini wapo kina mama ambao hawawezi kabisa kunyonyesha. Kuna mama ambacho anakuwa anaishiwa nguvu katika mwili wake. Huyu hatumshauri kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu anaweza kupata madhara makubwa yeye mwenyewe. Lakini wapo kina mama ambao asili ya maziwa yao tu peke yake ni madogo kiasi ambacho hata akimpa mtoto wake, mtoto anakuwa hashibi mpaka wana compliments, yani wanampa maziwa mbadala, maziwa ya kopo. Huyu mama tungemshauri sana akajikita sana katika kutengeneza maziwa kwa sababu maziwa yake ni bora sana kuliko maziwa ya kopo. Kwa wewe unaweza usifunge katika mwezi wa Ramadhani ili uweze kutengeneza maziwa ya kutosha kwa mwanao, kwa sababu maziwa ya mama ndio bora zaidi kuliko maziwa ya aina yoyote yale ya kumpa mtoto wako. Kwa hiyo wewe mama ambaye maziwa yako ni machache, tunakushauri mwezi wa Ramadhani isiwe lazima sana kwako kufunga, bali jitahidi kula vyakula ambavyo vitakupa nguvu na vitazalisha maziwa kwa wingi ili mtoto wako aweze kufaidika na maziwa hayo. Ukumbuke tu kwamba mwezi wa Ramadhani umekupa wewe ruksa ya kutokufunga katika mwezi wa Ramadhani. Na kama imekupa ruksa ya kutokufunga mwezi wa Ramadhani, usilazimishe kiasi ambacho ukaja kumdhuru yule mtoto. Mtoto wako atafaidika sana na maziwa yako kuliko maziwa ya kitu chochote kile. Yale maziwa unayoona yametengenezwa kwenye kopo, yale yalikuwa ni maziwa ya ng'ombe au yalikuwa ni maziwa ya mbuzi, ni maziwa ambayo yamegandishwa afu baadaye yakaondolewa baadhi ya virutubisho ili kuendana na maisha ya mtoto wako. Lakini yale kihalisia yalikuwa si maziwa kwa ajili ya mtoto wako, yalikuwa ni maziwa kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe au yalikuwa ni maziwa kwa ajili ya mtoto wa mbuzi. Kwa hiyo wewe ambaye ni mama unayenyonyesha, kama Mungu amekujalia ukawa unatoa maziwa hata kama ni kidogo, jitahidi kwa kadri utakavyoweza kumnyonyesha mwanao, kwa sababu maziwa yako yana faida nyingi sana. Ukiachilia mbali faida ya ambayo atakayopata mtoto ya kuwa na bondi kati yako wewe na mtoto, lakini mtoto wako maradhi mengi sana yatakuwa yanamwepuka, kwa sababu ndani ya maziwa yako yanazo kinga, yanao askari au antibodies ambazo zinakuwa zina fight kutokana na maradhi ambayo mtoto huyo angeweza kuyapata. Maziwa yako yanakuwa yana vitamini za kutosha, maziwa yako yanakuwa yana protini ya kutosha, maziwa yako yanakuwa yana carbohydrates ya kutosha. Kwa hiyo wewe kama mama ambaye unanyonyesha mtoto wako, jitahidi sana kumnyonyesha mwanao hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale ambapo utakapohisi kwamba mtoto wako anahitaji sana haya maziwa. Kwa hiyo mama ambaye ni mnyonyeshaji tunamruhusu na tunamshauri anaweza akafungua katika mwezi wa Ramadhani, lakini kama anatoa maziwa ya kutosha hata bila kufunga, yani hata kama akiwa amefunga na maziwa yako akaendelea kutoka na ukahisi kwamba bado una nguvu za kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kukudhuru wewe na bila kumdhuru mtoto wako, pia tunakuruhusu kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naam, naomba nifikie hapo kwa siku hii ya leo ili tukutane kesho biidhnillah tuzungumzie jambo lingine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi